Hello mtazamaji na mfuatiliaji popote pale ulipo, naitwa Ibrahim Samuel Ngamilo, nipo na ndugu yangu hapa. Yeye utakwenda kumfahamu kwa majina yake na nini ujio wake siku ya.
Tunamshukuru Mungu na kwa maombi yenu na kwa michango yenu mbalimbali. Tunatambua kwamba vile ambavyo sikukuu yetu itakuwa leo, na tunaamini kwamba itakuwa nzuri, lakini katika kufanikiwa huko, basi tunaamini kabisa kwamba idara zote za kanisa kwa maana ya WWK, watoto, CAs, wote tutakuwa tumeshiriki katika kuifanya sikukuu ya leo kuwa ni sikukuu iliyofanikiwa sana. Tunashukuru pia kwa neema ambayo Bwana ametupatia. Nadhani kama kanisa tunatambua idadi yetu ilikuwa ni ndogo sana, lakini tumejaribu kuongeza kitu kipya, na kwa wale ambao tumepata neema ya kuwepo mahali hapa leo, basi tuseme tu kwamba nyumbani kwetu hakuna kupika. Haleluya! Nyumbani hakuna kupika, tumeandaa na chakula pia. Kwa hiyo nafikiri leo itakuwa ni siku ya baraka kwa kila mmoja wetu. Basi kwa hayo machache niweze kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya neno la baraka, neno la ufunguzi. Karibu baba.
Makofi na vigelegele.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sogeza maiki kidogo hapa.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani? Kuna mtazamaji anakutazama muda huu, unaweza kumtazama pale.
Ya, mimi naitwa Ibrahim Matola. Mimi ni mkurugenzi wa CMF hapa kanisa la DMC Segerea TAG.
Unazungumziaje sherehe ya leo katika kanisa hili la EAGT Segerea?
Sherehe siku hii ya leo katika kanisa hili la TAG Segerea imekuwa nzuri kama unavyoona. Watu wamepata huduma ya rohoni, wamepata huduma ya mwilini, tumekuwa na uimbaji mzuri, watu wamekula chakula, wamesaza, tumekuwa na mahusia mengi sana, tumekuwa na wakati mzuri sana ambao hakika tunafarijika, tumefurahi sana kwa ajili ya siku hii ya leo.
Ni nini malengo yako kama kiongozi kupitia umoja mlionao kupitia kikundi hiki ambacho umetaja siku ya leo?
Kama CMF tuna malengo kadhaa, lakini kwa ufupi tu tuna mkakati wa kwanza ni mkakati wa kuongeza wanachama members wa CMF, na inabidi tuongeze idadi, lakini tuna mkakati mwingine wa kuanzisha project kwa ajili ya kikundi chetu ama kwa ajili ya umoja wetu, kwa sababu umoja unatakiwa kujiendesha. Kwa hiyo tuna mkakati pia wa kuanzisha mradi wa pamoja kama CMF, lakini pia zaidi ya mipango tu ya kimwili tulionayo, lakini pia tuna mipango ya kiroho. Kwa mfano, tunakusudia kuandaa mkutano mkubwa sana wa Injili kabla ya mwezi wa 12. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili, na tunaamini kabisa kwamba watu wataponywa, watafunguliwa na watu wataokolewa pia.
Unadhani malengo ili yatimie inahitaji vipengele vya namna gani kama kiongozi?
Mimi kama kiongozi, ili jambo lolote lifanikiwe kwa sisi watu wa Mungu, kwanza jambo la msingi ni maombi. Tunatakiwa kuwa na maombi kuombea ile mipango na malengo tulionayo, lakini baada ya maombi kuna kitu kingine kinafuata, nacho ni watu kujitoa kwa ajili ya lile jambo ambalo tumelikusudia. Unajua mtu ama watu wanapojitoa maana yake ni kwamba jambo lile hata kama lilikuwa ni zito, lakini pia linakuwa na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Na katika kufanikiwa kwa jambo lolote hakuangalii sana wingi wa watu, unaangalia utayari wa watu. Ndio maana nakumbuka rais mmoja wa Marekani aliwahi kusema one man with courage is a majority. Kwa hiyo sisi hata kama tukiwa wachache tunaweza kufanya mambo makubwa.
Lakini ni nini ujumbe wako siku ya leo kwa yule ambaye hajaokoka siku ya leo?
Ujumbe wangu kwa yule ambaye hajaokoka, kwanza nimpe pole,